بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tunaendelea na tafsiri ya surati At-Tauba tulipoishia katika aya nambari 96 aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala: yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Hao mu'adhirun waliokuja kutaka udhuru, kuruhusiwa kubakia nyuma katika jihad, wakija kuja kutoa udhuru zao, yahlifun, wataapa, wallahi mimi nilikuwa na udhuru fulani, uqsimu billahi, mimi nilikuwa na kitu fulani, tallahi mimi nilikuwa kadha wa kadha. Yahlifuna lakum, wataapa kukuwapieni nyinyi juu ya nyudhuru zao, litardau anhum, sababu ya kiapo chao ili nyinyi muwaridhie juu ya kubakia kwao nyuma kwa kutokwenda katika jihad. Iyo jambo limemalizika, mmeridhia nyudhuru zao. Fa in tardau anhum, ikiwa nyinyi mtawaridhia wao kwa sababu walizozitoa, fa inna Allah, basi hakika ya Allah, la yarda 'anil qaumil fasiqin, haridhi kuwaridhia watu mafasik waliojivua katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, akaelezea al-Imam Sa'di katika aya hii juu ya hawa mabwana, ay la tubihu la tuwabbihuhum, musiwaseme vibaya hawa waliokuwa wamebakia nyuma katika jihadi, musiwakaribie, musiwaseme vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hata mkiwasema wao hawataongoka. Musipoteze nguvu juu ya kuwasema vibaya wala kuwaadhibu, waacheni. Walahum aidan hadha almaqsad, hawa mabwana wanayo makusudio kule kubakia kwao na kutoa udhuru na kuapa, wanayo makusudio. Makusudio yao almaqsad al-akhar minkum, makusudio mengine kutoka kwenu, ghairu mujarrad al-i'rab, sio kudharauliwa tu na kuachiwa jambo lao, wanalo kusudio jingine. Bali yuhibbuna an tardaw anhum, bali wanapenda waridhiwe juu ya maasi walioyafanya. Nyinyi msiwaseme, nyinyi msiwaone wamefanya jambo baya, muridhie juu ya tendo lao hili la kubakia nyuma. Ndio kusudio lao la kuapa. Kaannahum ma fa'alu shay'an, Kana kwamba hawajafanya chochote, iwe jambo limepita juu juu tu basi, hawakwenda vitani, walikuwa na sababu basi kwisha. Kusiwe na jambo lolote ambalo litafanywa dhidi yao. Hayo ndo ambayo wao wanayataka. Fa in taradhaw anhum, ikiwa nyinyi mtawaridhia juu ya dhambi lao hili, fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin. Fala yanbaghi lakum ayuha almu'minun, haipasi, haiyumkiniki, haiwezekani kwenu nyinyi waumini, an tardau amman la yarda Allahu anhu, kumridhia yule ambaye Allah hakumridhia. Kuridhia kwenu kuambatane na radhi ya Allah jalla wa ala, kuchukia kwenu kuchukie kutokana na yule ambaye anachukiwa na Allah jalla wa ala. Yaambatane matakwa ya mapenzi yenu na matakwa ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaambatane matakwa ya machukizo yenu na matakwa ya machukizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kumridhia yule ambaye Allah hajamridhia. Bal alaykum tuwafiqu rabbakum, bali alaykum an tuwafiqu rabbakum, lililo lazima juu yenu ni kuwafikiana na Mola wenu, fi ridahu wa ghadabihi, kwenye kuridhia kwake na kuchukia kwake. In radhiya fi shay'in, ikiwa Allah ataridhia kitu basi na nyinyi ridhieni. Wa in sakhit, na akichukia kitu na nyinyi chukieni, kama vile ambavyo Allah anachukia. Na ndio maana katika msingi, miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara, alwala almahabba wan nusra lillahi jalla wa ala, wal bara al'adawatu wal baghdha lillahi jalla wa ala. Hatupendi kumpenda yoyote yule isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatumnusuru yoyote yule isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha hatuweki uadui wala hatuchukii isipokuwa pale ambapo Allah ametuambia tufanye hao ni maadui au tuwachukie. Ndo alwala walbara, kwa ajili ya Allah muwafikiane. Allah akipenda jambo nyinyi msichukie. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia masahaba, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Man hum? Man alladhina bay'u Rasul Allah tahta ash-shajara? Ashabu. Nani waliyempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mtu ni nani? Masahaba. Baada ya kusikilikana habari za Uthman radhiyallahu anhu kwamba ameuawa, baada ya kutumwa aende Makka kupeleka ujumbe kabla ya fathu Makka, habari zikaja Uthman bin Affan ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaazimia, masahaba wakampa bai'a juu ya azma yake. Laqad radiyallahu, kwa hakika alikwisha waridhia Allah. Laqad, nafahamu qad nafidisha nini inapoyaka fi'lu madhi. Qad ikiingia kwenye fi'lu madhi tufidu tahqiqa, yafidisha uhakika wa jambo. Laqad radiyallahu, kwa hakika alikwisha waridhia Allah. Nani? Mu'minun, waumini. Wepi yao? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wale pindi pale walipokupa bai'a, bai'atu ridwan, wakakupa mkono wa utiifu, tutakuwa na wewe mtume katika amani, katika vita. Wakampa bai'a mtume, na mtume akatoa bai'a kwa mkono wake, bai'a ya Uthman radhiyallahu anhu. Hawa walikwisha waridhia. Asitokee mmoja akawatusi hawa. Akiwatusi hawa, kwa maana atakayewatusi hawa amemchukiza nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutataka tufanye nini? Tuwachukie kama ambavyo Allah anawachukia wale ambao wamempinga. Sasa haimkiniki kudai mapenzi baina ya ahlus sunna wal jamaa na mashia. Kwa nini? Wao wanawachukia masahaba, sisi tuambatanisha mahaba yetu na mahaba ya Allah, ridha ya Allah na ridha yetu jalla wa ala. Wataamal, zingatia, kaifa qal, namna alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaridhii watu mafasik. Allah hawaridhii watu mafasik. Uslubu wa Allah ndani ya Qur'ani umesheheni balagha ya hali ya juu sana. Zingatia maelezo yake. Aliwazungumza almu'adhirun, waliotoa nudhuru, waliobakia, alladhina takhallafu, waliobakia hawajenda vitani. Akasema watakuja kuapa ili muwaridhie. Kisha Allah akasema fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Hakusema fa inna Allah la yarda 'anil mu'adhirin wala yarda 'anhum, Allah hawaridhii hao. Kataja sigha nyingine, fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Inafidisha nini? Walam yaqul, Allah hakusema fa inna Allah la yarda 'anhum, Allah hawaridhii wao, hakuwaashiria wao waliobaki nyuma, hakuwataja wao waliobaki nyuma. Alisema hawaridhii watu mafasik. Kwa nini? Liyadulla dhalika ala anna baba at-taubati maftuhun, lijulikanwe kwamba mlango wa tauba ni uwazi, hata hawa waliobakia nyuma, fa intabu wa aslahu, ikiwa watatubia na wakatengeneza wale yale walioyaharibu, fa inna Allaha tawwabur rahim, Allah ni mwenye kupakia tauba, Allah ni mwenye huruma kwa waja wake. Mlango wa toba uko wazi kwa yoyote yule. Wa annahum mamma tabu hum au ghayruhum, na kwamba wao pale ambapo watatubia wao au wengine wasiokuwa wao walioparamia maasiya, kisha baada ya kuparamia maasiya fadhakaru Allah jalla wa ala, wakamkumbuka Allah jalla wa ala, watabu min ba'di ma'siyatihim, wakatubia baada ya maasiya yao walioyafanya, Allah anapokea tauba. Na alhamdulillah, sasa hivi tupo kwenye mwezi wa tauba. Huu mwezi ni mwezi wa tauba, sio kumi la tauba kama wasemavyo kwamba kumi la mwanzo la rahma, kumi la pili la tauba, la tatu itqu. La, mwezi wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mwezi ambao una tauba ndani yake, una rahma ndani yake, una itqu minan nari ndani yake. Kwa ni wakati wetu sisi wa kutubia kwa Allah jalla wa ala, tusipoteze muda wetu. Tunayo masiku 10 bora yanakuja siku chache mbele. Allah tufikishe hali ya kuwa tunasiha na wazima. Tutumie masiku haya kukesha usiku. Haya masiku ni bora kama walivyoeleza ahlul ilmi juu ya yepi bora kati ya yale ya mwanzo ya Dhulhijja aliyoyapia Allah wa layali na ashri, na haya ya mwisho ya Ramadhani, yepi bora kati ya haya? Ahlul ilmi wakasema yale kule ya Dhulhijja ni bora kwa mchana wake. Kwa nini? Kunapatikana yaumu Arafa mchana, na haya ni bora kwa usiku wake. Kwa nini? Kunapatikana Lailatul Qadri. Kwa tukeshe usiku omba toba kwa Allah jalla wa ala. Fa inna Allah yatubu alaihim, hakika Allah atawapa toba, atawasamehe juu yao, wa yarda anhum, na atawaridhia ikiwa wataomba toba. Wa amma madamu fasiqin, ama yule ambaye madam alibakia katika fiski yake, katika kujiondoa kwenye haki kwake, fa inna Allah la yarda alaihim, Hakika Allah hawaridhii juu yao watu hao. Kwa nini? Liwujudi almani'i, kwa kule kupatikana kizuizi cha kuridhiwa. Kizuizi cha kuridhiwa. Kizuizi cha kuridhiwa ni yale maasi yao. Wakitubia kizuizi kimeondoka. Kama mfano, mwambie mwanao humu ndani huli, kama hutaweka sawa nywele zako hatakula mpaka kizuizi kiondoke. Nini kizuizi? Kuweka sawa zile nywele. Zikiondoka nywele zilivyokatwa vibaya, kizuizi kimeondoka, watapata chakula. Wa hakadha fi hadha al-amthal. Allah jalla wa ala amezuia radhi zake kwa mwenye kufanya maasiya, na maasiya ndiyo mani bainaka wa baina mardati llah, ni kizuizi kilicho baina yako na baina ya kuridhiwa na Allah jalla wa ala. Bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajua maasi yake anayofanya, anajua jidhambi lake ambalo lamshinda kuliacha, anajua nafsi yake kwamba mimi itakavyokuwa sunna inijae vipi, lakini nikiona mwari akili yangu haifanyi kazi. Hilo ni dhambi, sio? Natakiwa likaliwe kitako usiku, muombe Allah msaada akusaidie kuliondoka. Huyu itakavyokuwa na sunna aliyonayo, akipata simu ya Android yeye hana mchezo wa mbali zaidi ya herufi ya mwisho, karibu ya mwisho ile, kuangalia pale tu basi. Basi muombe Allah msaada kuondoshee. Wewe utakavyokuwa, sunna itakavyokuwa, shilingi 200 500 ukiona nyumbani hii haisalimiki. Hiji dhambi nalo muombe Allah usiku akusaidie katika hili. Ni kizuizi kilicho baina yako na baina ya kuridhiwa na Allah Jalla wa Ala. Liwujudi almani' min ridha, kwa kupatikana kizuizi kutokana na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa na hao fasiqun khurujuhum an ma'siyat amma radiyahu Allah, kule kutoka kwao kutokana na jambo ambalo Allah ameliridhia, lahum min al-imani wat-ta'a. Allah anaridhia imani, Allah anaridhia taa kwa waja wake, anaridhia imani kwa nguzo zake, anaridhia taa kwa aina zake mbili, ta'atun fil amri wa ta'atun fil nahi, kumtii Allah kwenye maamrisho, kumtii Allah kwenye makatazo. Ila ma yaghdibuhu min ash-shirki, wakatoka kule katika yanaridhia Allah wakaelekea kwa yale ambayo Allah yanamchukiza, shirki wanifaq na unafiq kwa aina zake. Unafiq nifaqun i'tiqadi wa nifaqun amali, nifaqu ya kiitikadi ambayo ni kufrun mukhallad sahibuhu fi nari jahannam wal iyad billah, ambao alikuwa nayo kina Abdullah bin Ubay bin Salul qatalahu Allah wa la'natullahi alayhi. Walijitia Uislamu kwa malengo yao, na waliokuwa nao mustashriqun, walioingia kwenye Uislamu kuja kuharibu Uislamu. Ni nifaku ya kiitikadi, anadhihirisha Uislamu lakini ana chuki za Uislamu ndani yake. Na nifaku ya kimatendo, ukiwa mbele za watu wewe ni mtu wa sunna, ukiwa peke yako wewe si mtu wa sunna, unafanya ya kwako unayoyajua, au mambo ya ria. Ni nifaki za kimatendo kwa aina zake, kwa jiepusha nazo. Haya yanamchukiza Allah. Wal maasi, na maasiya, min kabairi dhunub wa saghairi dhunub, madhambi makubwa na madhambi madogo ukajiepusha nayo. Wa hasil ma dhakarahu Allah, na kinachopatikana katika hili ambayo Allah ameyataja, anna almunafiqina almutakhallifina 'anil jihad min ghairi 'udhrin, wanafiq waliokhalif katika jihad pasina udhuru, idha atadharu lilmu'minin, watakapotoa udhuru kwa waumini, waza'amu anna lahum a'dharun fi takhallufihim, na wakajidai kwamba wao wanao a'dhara fi takhallufihim, wanao udhuru kwenye kukhalifu kwao. Fa innal munafiqina yuriduna bidhalika an tu'ridu anhum, lengo la wanafiq Ni kwamba jambo lao liachiwe, lipuuziwe mbali, ndio lengo lao. Unapotoa udhuru, lengo lao kwamba usiniadhibu, potezea hili, ndio lengo lao. Watardau, na kuwaridhia, watakbalu udhrahum, na mkubali udhuru wao. Fa amma qubul al-udhri minhum, ama kukubali udhuru kutoka kwao, waridha anhum, na kuwaridhia, fala hubban wala karamatan lahum, hakuna mapenzi wala hakuna utukufu kwa wao. Hawa waacheni jambo lao. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusukum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, lazimieni nafsi zenu, hamtapotea ikiwa wale waliopotea na upotevu wao hawatakudhuruni nyinyi. Nyie ikiwa mmeongoka, fanyeni uongofu wenu, kitakachobakia ni kuwalingania tu basi. Wasikupeni shida, wasikupeni dhiki. Na haya tunayapata hata kwa wanafunzi. Mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio wenye udhuru wengi, darasa za halakati zile, udhuru mwingi. Yaani yeye hajui kukupa udhuru mpaka uonane naye hivi. Kiona naye asalamu alaykum, ustaz usione kimya. Lengo lake ni mawili tu, kwamba kule kutokuja kwake darasani wewe uachie hilo kosa, lakini uridhie kutoka kwake. Usione kimya, ishtighali ishtighali ishtighali. Wallahi la yantahi ishtighali ila hudurikum ila alqubur, alhaakum at-takathur hatta zurtum almaqabir. Hamtaacha nyinyi kutaka takathur. Takathur fi madha? Fi al-amwal, fi al-awlad, fi al-jiha, fi al-jah na vingineo, vyeo, mali, watoto. Hamtaacha kutaka wingi wa hivi vitu. Kwa hiyo mtashughulika hata zurtumul maqabir, mkifika makaburini shughuli zimeisha. Ustazi, ishtighal ishtighal ishtighal, acha ujinga wewe, njoo darasani usome. Hizi nyudhuru nyudhuru hizi shetani anakupambia, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wa amma al-i'radu anhum, ama kuwaridhi, ama kuwapuuza wao, fayaridu almu'minuna anhum i'radahum 'an al-umuri ar-radiyya war-rijs, kuwapuuza wao, huwapuuza waumini watu hawa, kuwapuuza kwao ambako kunatokana na mambo yao mabaya na najisi yao walionayo. Wa fi hadhihi al-ayati ithbatu al-kalam, na katika aya hii au aya hizi kuna kuthibitisha kuzungumza lillah, kwa Allah jalla wa ala aliposema qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, kwa hakika ametuhabarisha Allah kutokana na habari zenu. Lianna Allah akhbara almu'minina, Allah amewakhabarisha waumini min akhbari almu'adhirin, habari za wenye kutoa udhuru. Kwa maana Allah takallama, Allah amezungumza. Kaifa yukhbir bighairi alkalam, vipi atoa habari pasina mazungumzo? Walkalamu inda an-nuhat madha? Alkalamu inda an-nuhat lafdhun almurakkab. Ha, nauliza الصغار، الطلاب الصغار، ما معنى الكلام عند النحاة؟ استنيشك دول hao ataingia. ما معنى الكلام عند النحاة؟ ماذا قال ابن أجرومة؟ نين يا عبد الحامد وين؟ أهو حي أم؟ أحسنت، هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، فلا بد من ماذا؟ التلفظ. إذن الله تلفظ بالكلام، والكلام مشتمل بالأصوات والحروف، والحروف صوت معتمد من مخرجه مقدرا أو تحقيقا. بس الله kazungumza kwa herufi na maneno. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Allah anazungumza, kumethibitishwa hapa. Wa ithbatu al-af'al al-ikhtiyariyyah lillahi, na kuthibitishwa matendo ya Allah anayochagua kuyatenda mwenyewe, Allah anafanya. Kana wazungumza ahlul ilmi, sifa za Allah zimegawika katika makundi mawili. Kuna sifatun dhatiya na sifatun fi'liya.
Sifa za alivyo mwenyewe akijielezea, anao uso, anayo mikono na vingineo, na sifatun fi'liya anayoyatenda Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kumethibitishwa hapa sifa za kimatendo, alwaqi'atu, yanayopatikana matendo hayo, bimashiatihi ta'ala, kwa matakwa yake Allah, wa qudratihi fi hadha, na kwa kudra zake katika hili. Wa fi qawlihi wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Allah ataangalia, yando Allah anaangalia na anaona. Allah anaona. Kwa hiyo Allah ana macho au hana macho? Allah anayo macho. Tukirejea kwenye vitabu vya aqida, haya yote yamezungumzwa. Wa hiya tajri bi'ayunina, hii jahazi ya Nuhu ilitembea kwa usimamizi wa macho yetu. Jalla wa ala zungumza hili. Kwa hiyo Allah anaona, anaangalia sifa ya kimatendo ya Allah jalla wa ala. Akhbara annahu sayarahu ba'da wuqu'ihi, Allah toa habari kwamba ataangalia baada ya kutokea kwake. Wa fiha ithbatu ridha lillahi min almuhsinin, kuna kuthibitishwa kuridhia kwa Allah kutokana na watu wema, huwaridhia. Kwa hiyo Allah ana sifa ya kuridhia. Wa hakadha walghadab, ana sifa ya kughadhibika, wasakhtu, na kuchukia, ala alfasiqin, juu ya mafasiq. Imethibitishwa sifa kwa Allah jalla wa ala. Kwa haya alieleza kuhusiana na watu ambao ni muadhirun, wale waliobakia nyuma. Ni wepi? Tuendelee na kisa cha sababu ya kuteremka aya hizi. Sababu ya kuteremka aya hizi ambayo tulifika sisi kuelezea kwamba sahaba huyu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, baada ya kubaki kwa muda wa siku 50 hakuna anayemzungumzisha, hakuna anayemsemeza, siku 50 kabakia. Anasema kisha nikaswali mimi, thumma sallaitu salata alfajri, nikaswali sala alfajiri so asubuhi ya siku ya 50 nyumbani kwangu nikaswali. Baina ya kuwa nimekaa katika hali ambayo nipo nayo iliyopita amri ya Allah ya kutokuzungumzishwa, kukatwa, muqataa wa kisheria, baina ya kuwa nimekaa kwenye hali yangu hiyo, qad dhaqat ala nafsi, nafsi yangu imedhikika, imekuwa ndogo, wa dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, na ardhi ya Madina imekuwa ndogo pamoja na upana wake iliyokuwa nayo, imekuwa ni ndogo finyu kwangu, mnyonge nimekaa. Anasema nikasikia sami'tu sauta sarikhin, nikasikia sauti ya mtu kwa sauti ya juu akipiga mayowe. Wanasema ahlul ilm alikuwa ni Hamza ibn Amri radiyallahu anhu al-Aslami. Aufa ala Sal'i, alipanda juu ya jabali Sal'i. Yaqulu bi'a'la sauti, akisema kwa sauti ya juu kabisa, namsikia anasema, ya Ka'b ibn Malik, ewe Ka'b mtoto wa Malik, abshir, jibashirie. Maneno haya akizungumza Waarabu juu ya bishara njema, mwambia mtu abshir, jibashirie, abshir. Niliposikia maneno haya, fakharartu sajida, nikaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu, nikaenda katika sijida, sijida shukri, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na lililothibiti katika sheria, unapopata jambo zuri kusujudu na sio kuswali rakaa mbili. Hakuna rakaa za kushukuru. Tusikia nimepasi mswali rakaa mbili, watakiwa usujudu tu, sijida shukri basi. Fakharartu sajida, nikaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Wa araftu annahu qad jaa farajun, nikafahamu kwamba tayari umekuja mwanga, mapito, umekuja kufunguliwa, uwazi ushakaa sawa. Faadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annas, akawatangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu, Bitaubati llahi azza wa jalla alaina, kwa tauba yetu iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposali swala ya alfajiri, aliwatangazia watu. Watu wakatoka msikitini, fadhahabu nnas yubashirunana, wakatoka watu wanakuja kutubashiria ilipotangazwa tu. Na haya yanaonekana kwamba hapakuwa na chuki baina yao masahaba na Ka'b bin Malik, pamoja na kuwa hakuja kuambatana na sisi katika dhiki, fi sa'ati al-usra, katika muda uliokuwa mzito. Allah sema mpaka ilifikia hali min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, kulikaribia baadhi ya watu nyoyo zao kuingia katika upotevu, kwamba hii ndiyo dini kweli, nusra hii tutanusuriwa kweli hali hii, jua kali, kiu kali, watembea masafa marefu yanatabuka. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, kukaribia kuingia kwenye upotevu baadhi ya nafsi za watu katika hili. Thumma taba Allahu alayhi, kisha Allah kawasamehe. Sasa pamoja na kuwa dhiki na huyu hajaja na wenziwe, lakini ilipotangazwa tauba tu, kwa kuwa hawakuwa na kitu rohoni, walikimbilia haraka kwenda kuwabashiria kheri. Anasema wakaenda kwa wenzangu wale wawili kina Hilalu ibn Umayya na mwenzake, na katika hao waliokuja miongoni mwao alikuja kwangu mimi Az-Zubair bin al-Awwam, hali ya kuwa spidi amepanda farasi, kwa furaha aliyokuwa nayo Az-Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu kwa tauba ya mwenziwe Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Huyu ana spidi, huyu anapanda jabali juu ya kumpa bishara Ka'b bin Malik. Anasema Ka'b bin Malik, yule aliyepanda jabali sauti yake ilikuwa fakana sautu asra min alfaras, sauti yake ilikuwa na nguvu kuliko hata huyu farasi. Nikasikia mwanzo sauti yake. Kisha huyu mtu aliyenipa bishara Hamza ibn Amri fajaani, akanijia. Kanipa bishara kwa sauti, nimesikia, akanijia. Sasa baada ya kunijia, yubashiruni, akinibashiria khairi baada ya kupata tauba. Fanaza'tu lahu thawbayya, nikamvulia nguo zangu za thamani nilizovaa. Fakasautuhuma iyyahu, nikamvisha yeye. Bibisharatihi, kwa bishara yake, akimlipa kheri aliyomfanyia. Almukafaatu, kumlipa miongoni mwa sunna ni anayekufanyia wema umlipe wema. Kama huna wa kumlipa muombee dua, mwambie walau jazakallahu khairan. Kakufanyia kitu kizuri basi mlipe na wewe kitu kizuri. Huna, muombe dua kwa Allah, walau kumwambia jazakallahu khairan, Allah akulipe khairi. Akavua nguo akamvisha Hamza ibn Amr al-Aslami radiyallahu anhu. Anasema Ka'b bin Malik, wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, wakati namvisha nguo hizo, wakati huo sikuwa na nguo nyingine zaidi ya hizo. Fasta'artu, nikaazima nguo nyingine kwa mtu mwingine, falabastuhuma, nikazivaa. Za thamani nimemvisha Hamza radhiyallahu anhu, nikaazima nyingine mimi nikavaa, ili yule bishara aliyonipa afurahie. Fantalaqtu, nikaondoka pale nyumbani. Ataamamu Rasulullah, namkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatalaqani nas, wanakutana na mimi watu faujan fauja, makundi kwa makundi njiani, yuhanniuni, wakinipongeza kwa tauba yangu na ukweli wangu niliousema muda ule siku 50 kabla nilisema ukweli mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wananipa hongera kwa ukweli wangu na tauba niliyopata. Nikaingia msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam jalisun, amekaa pembezoni kuna watu. Nilipoingia tu, faqama Talha ibn Ubaidillah, akasimama Talha ibn Ubaidillah, yule katika vita vya Badri aliyekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati Mtume anamficha, anamwambia Mtume, nahri duna nahrika ya Rasulullah, shingo yangu iuawe lakini si wewe. Vita vya Uhud baada ya kushtadi Talha ibn Ubaidillah yuharwilu, anakuja haraka kwangu, akanibashiria, akanipa mkono na kunikumbatia juu ya bishara ya tauba yangu niliyoipata kwa Allah jalla wa ala. Hakusimama mwingine watu wa Muhajirun zaidi ya Talha ibn Ubaidillah. Anasema simsahau Talha kwa kule kuniharakia kwake, simsahau. Anasema maneno haya Ka'b bin Malik radhiallahu anhu. Sema nikamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, uso wake unang'ara kutokana na furaha. Kwa pia kule kuwa haitikii salamu ya Ka'b bin Malik haikuwa labda mapenzi au vipi, sababu ni amri ya Allah jalla wa ala, hawezi kuasi amri ya Allah. Lakini masahaba zake ni harisun alayhi, anapupa juu yao, juu ya kutengenekewa kwao. Bali amesema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanampa shida yale ambayo yanakupeni shida nyinyi. Anapata dhiki Mtume ikiwa nyinyi mnapata dhiki. Alikuwa anadhikika Mtume, lakini amri ya Allah imekuja akatekeleza amri ya Allah. Ana furaha Mtume, anang'ara uso wake, anamwambia abshir bi khairin, jibashirie khairi ewe Ka'b bin Malik, bi khairi yawmin marra alayk, kwa masiku zilizopita kwako, mudh waladatka ummuk, tokea alipokuzaa mama yako. Jibashirie khairi kwa tauba hii, khairi bora tokea kuzae mama yako. Wanasema ahlul ilmi hapa kuna istithna'u mahdhuf, kuna kuvuliwa kulikoondoshwa katika lugha. Manake mudh waladatka ummuk siwa islamik, ukiachia kule kuslimu kwako ndo kheri kubwa, hakuna kheri inozidi kuslimu. Baada ya kheri ya Uislamu wako, basi kheri kubwa zaidi kukubaliwa tauba na Allah, tena ukajua kwamba Allah ameikubali tauba yangu. Hivi kuna bora zaidi ya hili ukiachia Uislamu, kwamba Allah kwamba nimeshakusamehe madhambi yako yote ulionayo, ukajua. Ibashirie kheri leo umejua kwamba Allah amekusamehe baada ya Uislamu wako. Kheri kubwa ni hii kukubaliwa toba na Allah jalla wa ala. Faqult, anasema Ka'b, sikuridhika na maneno yake Mtume, nikamwambia amin indika ya Rasulullah am min indillah, hii tauba yatoka kwako au kwa Allah jalla wa ala? Kwako au kwa Allah? La, bal min indillah azza wa jalla, yatoka kwa Allah azza wa jalla, yeye akakusamehe. Anasema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, uso wa Mtume uling'ara mfano wa mng'aro wa mwezi kwa furaha alionayo juu ya kusamehewa masahaba zake. Akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan, hakika kwa tauba yangu hii Allah kanipa tauba na mimi nashukuru kwa tauba, natoa sadaka mali yangu, nimesamehewa. Shukran lillah atasaddaq, natoa sadaka kwa mali yangu. Mtume akamwambia, amsika alayka ba'd malik, zuia baadhi ya mali zako, fahuwa khairul lak, ni bora kwako. Zuia baadhi ya mali yako ni bora kwako, usitoe yote. Faqultu, akamwambia, inni umsik sahmi alladhi bi Khaybar, mimi ninao upinde wangu na mishale yangu, ndo mali yangu nilionayo, baki yote naitoa. Allah subhanahu wa ta'ala ameniokoa kwa ukweli wangu niliyosema. Anasema na tauba yangu hii sitasema uongo tena muda nitakaobakia duniani, kwa kuwa ukweli uliniokoa, sitathubutu kusema uongo tena ma baqitu, muda wa kuwa nabakia dunia hii. Fawallahi ma alimtu ahadan min almuslimin ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadith. Anasema Ka'b bin Malik, na hapa kwa Allah sikujua mimi yoyote yule ambaye katika Waislamu aliyetahiniwa na Allah kwa ukweli, akasema ukweli kisha Allah akamtahini katika Waislamu kuliko nilivyotahiniwa mimi na Allah jalla wa ala. Hivi kuna mtihani mkubwa wa kuzuiliwa kusemeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakusemeshi Mtume. Sababu gani hakusemeshi? Nimesema ukweli. Ule ukweli wangu niliosema ndiyo Mtume kakata kunisemesha sallallahu alayhi wasallam. Ni mtihani ambao nilipewa na Allah jalla wa ala. Sijapata kuona mimi. Sikusema, sisemi uongo mpaka nakufa. Kisha akasema fa anzala Allahu ta'ala, kisha Allah akateremsha aya ifuatayo ambayo iko mbele hatujafika, lakini kwa mujibu wa kisa bintu iseme kwanza. Laqad taba Allahu 'ala an-nabii, kwa hakika Allah amemsamehe nabii, amemsamehe nabii. Katika hili ahlul ilmi wana maelezo yao. Katangulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kuonyeshwa masahaba kwamba Allah jalla wa ala mapenzi aliyonayo kwao wale, bali wapo waliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoenda Tabuk alipita eneo la makaburi akamuomba Allah idhini ya kumtakia msamaha mama yake. Allah akamkatalia, akalia na masahaba nyuma wakalia. Alivyogeuka akauliza, nini kinakulizeni? Kaambia, tumelia kwa kilio chako. Kaambia, nilimuomba Allah idhini ya kumtakia msamaha mama yangu, Allah amenikatalia. Sasa Allah kaunganisha kwamba pia mtume kamsamehe katika hilo. Wal muhajirin, wa hakadha Allah amewasamehe muhajirin. Wal ansar, na ansar, muhajirun waliohama Makka kwenda Madina, wenye asili ya Makka. Wal ansar waliokuwa wakiishi Madina wakamnusuru mtume na masahaba wake katika mji wa Madina. Alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, wale waliomfuata mtume huyo katika nyakati ngumu na nzito, kama tulivyoeleza mwanzo wakati wa vita vya Tabuk tumeeleza kulikuwa kuna harrun shadid, joto kali, hakuna maji wanapokwenda, bali wanapoondoka kuna kivuli, wanapoondoka mazao ya shamea tayari, wanakwenda kwenye dhiki. Fi saati al-usra, usra kwa maana ya hali ngumu ya kule, usra kwa maana ugumu wa kung'oka Madina kutokana na tayari mazao yapo, kuondoka Madina kwenda sehemu ambayo hakuna. Atathaqul fil qulub, uzito wa moyo kuondoka pale kwenda kule. Min ba'di ma kana yazighu qulubu fariqin minhum, muda ambao ilikaribia baadhi ya vikundi cha watu kuingia katika upotevu kutokana na hali ngumu walizopata. Thumma taba alaihim innahu bihim raufur rahim, hakika Allah kwa wao ni rauf, mpole, rahim, mwenye huruma. Wa ala thalathati, ndo mahalu shahid, na wale watatu Ka'b na wenzake Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya na yeye Ka'b bin Malik. Wa ala thalatha, na wale watatu alladhina ambao khulifu, iliyochelewa tauba yao. Khulifu ya hapa taelezea mbele, haina maana kwamba waliobakia nyuma katika ghazwa, la, khulifu ay taakharat taubatuhum, ilichelewa tauba yao kusamehewa kwao. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat, ndio maana akasema khulif maana taakharat at-tauba, ilichelewa tauba mpaka ikadhikika juu yao ardhi ya Madina, ikawa ni sehemu ndogo wanaiona, pamoja na kuwa ardhi ya Madina ni pana. Mpaka aliposema Allah, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah na kuweni wa kweli, mcheni Allah na kuweni wa kweli.
Qa'ab bin Malik radhiyallahu anhu, Allah amemuokoa kwa ukweli wake na wenzake. Na nyinyi waumini nyote kuweni wa kweli. Ukweli ni pambo la mu'min. Ukisoma vitabu vinavyoelezea akhlaqu, husnul khuluq, tabia njema, miongoni mwa kubwa ya tabia njema ni as-sidqu, ukweli. Amehimiza Mtume katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Akatahadharisha na uongo, wa iyyakum wal-kadhib. Uongo si tabia njema ya mu'min. Kufikia kusema as-salaf wakisema juu ya kusema vibaya uongo, as-salaf wanasema lau kana al-kadhibu halala, lau uongo ungekuwa halali unafaa, la taraktuhu tanazzua, ningeliuacha uongo ili nijistakase. Lau kana al-kadhibu halala la taraktuhu tanazzua, lau kama uongo ungekuwa halali unafaa, ningeliuacha ili nijitakase. Uongo haufai. Lakini jambo la kawaida sasa hivi min akbar min kabair dhunub uongo, lakini jambo la kawaida hasa katika hizi jawalati, katika simu. Upo wapi? Nipo Kariakoo. Yupo darajani. Jambo la kawaida naliona yeye, wasema uongo. Uongo haufai. Zipo sehemu tu zinazofaa uongo. Niuliza wale vijana wako. Sio somo ya hadithi hapo. Mmesoma ya hadithi nini? Au hujamaliza kusoma ya hadithi? Niulize umum. Ni mambo niulize umum. Wakati gani uongo wafaa? Kwa islah, almuslih laysa bilkadhab, laysa mukdhib. Mwenye kutengeneza si muongo, akitengeneza baina ya watu wawili ambao wamezozana, au atengeneza jambo kwa maslahi ya dini, yeye si muongo. Bwana we umegombana na mwenzio, nimesikia ugomvi, mwenzio kishakiri kama kakosa, kakubali kishakiri. Kujazungumza naye sawa yule mwenzio, kakiri bwana, yesha anasema ala kakubali kujishusha. Ukienda kule mwenzio kishakubali kosa, kakubali kujishusha, ala basi jamaa kakubali kosa lake lilikuwa eti, na huyu yuko naye kosa lake, kila mmoja lake moyoni, jambo limekuwa ni jambo. Sehemu hii yafaa kusema uongo au islahi ya ndoa, haswa wenye wake zaidi ya mmoja, ila pachungwe tu, sio fanya mambo yako haramu huko utakuwa kimada huko, afajidi kusema uongo pale, sema taaddud yajuzu alkadhib, kuwa na wake zaidi ya mmoja inafaa kusema uongo. Iwe kweli lile jambo. Mathalan, unajua wenye wake zaidi ya mmoja wanafahamu. Mimi na mmoja sasa hivi, mmoja akafa juu kama miezi miwili sasa haijafika, alifariki rahimahullah, ghafara Allah lah waj'al jannata mathwana mathwaha. Lakini nipo njiani kuelekea katika wawili, so mke mmoja la yumkin, mumkin لبعض الناس، لكن إذا كان أنت على الصحة والعافية لا يمكن والله. Mke mmoja, Allah amejua hali zetu. Kwa hiyo wake wawili usije ukadhani kwamba huyu mke anaumwa mathalan, ukaenda ukamsimamia matibabu yake, ukachelewa kurudi pa hospitali, ukamrejesha, pengine ukamsaidia chakula kumpikia, tamaki saa 5 usiku. Urudi huku sio kafikiri ukamwambia mkeo kwamba alikuwa kwa mwenzio anaumwa nikampikia, huyo ataridhia. Hilo jambo sahau, hawana mapenzi hayo. Makimwambia anaumwa atakubali huyu, sahau, danganya. Mwambie bwana, umetoka Masjid Aisha, Shamisi kanikamata, kulikuwa kuna kikao kidogo masala fulani, kwa hiyo tunazungumza pale, ndio maana nikachelewa kurudi. Kumbe Shamisi msikitini, basi jambo limemalizika. Ukisema ukweli, yeye akiumwa Anashughulikiwa. Sasa tokea au yeye una dharura ya kisheria uwezi muhudumia. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah na kuweni wa kweli. Wa uongo una milango yake, mlango usifunguliwe wote uwe. Kifunguliwe mlango mmoja tu, watu wapite huo, usifungue wote. Kwa kumalizia akasema Ka'ab bin Malik, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lilislam, hakunineemesha mimi Allah kwa neema kubwa zaidi qattu baada ya kuniongoa kwenye Uislamu, a'dhama fi nafsi min sidqi, kuliko ukweli wangu. Ukweli wangu ni neema ya Allah aliyonineemesha kumwambia ukweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa ahlaka kama halaka alladhina kadhabu, inna Allah ta'ala qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya, kisha Allah kateremsha wahi kwa wale waliosema uongo, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum, watakuwapieni kwa jina la Allah pale ambapo mtarejea kwao ili mudidharau jambo lao. Fa'aridu anhum wadharauni innahum rijsun, wao ni najis, najis ma'nawiya, sio najis hisia. Maanawiya kwa maana matendo yao ni najis, haina maana kwamba ukimshika ukanawe mikono. Nimemshika nani? Nimemshika mtu mnafiki, basi haifai tena mimi mkono wangu na najis tena ukakosha. Ni najis ya kimoyo. Kama ilivyokuwa tahara, kuna tahara ya aina mbili, sio taharatun qalbiyya, taharatun badaniya. Tahara ya kimoyo nayo ni kutoharisha kutokana na nifaq, hiqdu, shirki na mengineyo, na tahara ya kimwili ndio hisia, kujisafisha kutokana na uchafu, kinyesi, mkojo na vitu vingine. Kwa wao ni najisi ya kimaana, haina maana kwamba ukiwagusa ukakoge. Wa ma'wahum jahannam, na mafikio yao ni jahannam, waliyadhu billah, jazaan bima kanu yaksibun, ni malipo kwa yale ambayo wao wanayachuma. Yahlifuna lakum litardau anhum, wanakuwapieni ili muwaridhie. Fa in tardau anhum, ikiwa mtawaridhia, fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaridhii watu mafasiq. Akasema Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, wa 'ala thalathatu alladhina khulifu wa laysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufana 'an al-ghazwa. Hii takhalluf sio kule kubakia kwenye vita, wa inma huwa takhlifahu ayyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa i'tadhara ilayhi faqabila minhu, ni kule kubakia kwetu kwa tauba na matarajio ya kukubaliwa kuliko wale watoa udhuru wakaambiwa mmesamehewa kwa msamaha tu wakakubali pale pale. Wao walichelewa jambo lao kukubaliwa. Hayo yalikuwa yaliyopita baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hawa mabwana watatu watukufu wa kisahaba. Na vita vya Tabuk vilipiganwa katika siku ya Alhamis, pamoja na kuwa walisema baadhi ya ahlul ilmi kwamba havikupiganwa. Walipofika kule ima walijisalimisha au walikimbia wale Warumi. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kutoka kwa ajili ya vita siku ya Alhamis. Kisa kikamalizikia hapo kwa yale aliyoeleza al-Imam Bukhari wa Imam Muslim rahimahumullah kuhusiana na kisa cha mabwana wawili Ka'b bin Malik watatu na Hilal bin Umayya na Murara bin Rabi'i Al-Thaqafi rahimahumullah. Nisikia tuishie hapo, muda pia, sababu tukiingia nyingine itakuwa muda utakuwa umekwenda. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.